Yes, habari mwana michezo, habari mdau wa soka, habari mwana Football Planet. Mimi natumai ya kwamba uko salama kabisa, nami niko salama, na jina langu naitwa Disky. Nikualike katika channel yako pendwa ya Football Planet tuweze kuangazia mengi sana ambayo yamejiri huko viwanjani kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri huko viwanjani. Tutaangazia katika nyanja tofauti tofauti za kimichezo, lakini kikubwa zaidi ni kuombe tu kwako wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, tafadhali sana mimi nikusihi ubonyeze neno subscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe ili kusudi uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Tunazo taarifa nyingi sana kuhusiana na mengi sana ambayo yamejiri huko viwanjani, na kubwa zaidi ni kuhusu klabu ya Simba Sports Club ambao sasa hivi tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinapitia katika wakati mgumu kweli kweli, ikiwa wamekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mabovu wanapokuwa uwanjani, hali inayowafanya kuwanyima kabisa tumaini la kuwania mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu wa 2023-24. Ikumbukwe Simba Sports Club ametoka kuaga mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali dhidi ya Al Ahly ambao waliwatoa 2-0 kule katika nchi ya Misri katika mji wa Cairo ambako Simba alikwenda kucheza mchezo wa marudiano ambao uliamua nani atolewe ama nani asalie kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe pia aggregate ilikuwa ikisoma 3-0 kwa maana ya Al Ahly walipokuja nchini Tanzania katika uwanja wa D Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam waliweza kuwachabanga Simba pia goli 1-0 na hatimaye kule kwao mchezo pia ukamalizika kwa 2-2. Simba mara baada ya kuweza kurejea nyumbani pia Simba akaweza kutolewa na Mashujaa FC katika michuano ya CRDB Confederation Cup kule mkoani Kigoma, ambapo Simba Sports Club waliweza kutolewa kwa mikwaju ya penalti ambayo ilikuwa ni 6-5. Si hivyo tu, Simba Sports Club akaja kutoa sare na Ihefu Mbogomaji. Lakini Simba huyu huyu amekuja kupigwa goli 2-1 dhidi ya watani wa jadi katika Kariakoo Derby ambayo ilichezwa siku ya tarehe 20 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini Simba huyu huyu kwa nini amekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mabovu? Yote tutajadili hapa kupitia channel yako pendwa ya Football Planet. Kikubwa tu mimi nikukumbushe kusubscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe. Wadau wengi wa soka na wadau wengi wa kimichezo wamejia juu na kusema kwamba Simba imekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mabovu tangu walipoachana na aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba Sports Club, mwanadada anaitwa Barbara Gonzalez. Mtazamo wako uko vipi kuhusiana na hiki ambacho mashabiki wengi wa soka wanazungumza? Je, unafikiri kwamba kuondoka kwa Barbara Gonzalez ama kuachana na Simba kwa aliyekuwa CEO Barbara Gonzalez ndio kumepelekea Simba Sports Club kuwa na mwendelezo wa kuwa na matokeo mabovu, hali inayofanya kuwanyima kabisa tumaini la kuwania mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu? Je, unafikiri kwamba Imani Kajula kabla ya kujiuzuru kwake naye kuwako pale Simba ndipo kumesababisha kuwa na mwenendo mbaya wa timu kiasi hiki? Dondosha maoni yako hapo chini ya video hii nasi tutapita nayo, lakini kubwa zaidi usisahau kutuambia kwamba unatufuatilia ukiwa maeneo gani. Jina langu naitwa Disky, mimi kualike tu wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa kujiunga nasi, bonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe ili kusudi usipitwe na taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Imani Kajula, CEO wa klabu ya Simba Sports Club, tumepokea taarifa hapa kupitia Vyanzo vyetu vya habari vya kuaminika vya Football Planet ni kuwa ameandika barua ya kujiudhuru, yani kuachia madaraka kunako katika klabu ya Simba Sports Club. Je, unafikiri kwamba ni nini hatima ya Simba? Si hivyo tu, pia kocha Abdelhak Benchikha ameomba kuachana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mara baada ya msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara kuanza. Yani mara baada ya msimu huu kuweza kutamatika, basi Benchikha ameomba kuachana rasmi na klabu ya Simba Sports Club kwa sababu za kifamilia. Lakini Benchikha anasema kwamba matarajio yake ni kutwaa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kitu ambacho kimekuwa ni tofauti kidogo kwa klabu ya Simba Sports Club, akisema kuwa haoni matumaini wala haoni matarajio yoyote ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ndio ndoto zake kubwa muhimu ambazo anazipigania kwa sasa. Kocha Benchikha amedai hayo, na kwa madai hayo basi anasema kuwa baada ya msimu huu kuweza kutamatika, naomba kuondoka ama kuachana na klabu ya Simba Sports Club. Je, unafikiri ni nini sasa hatima ya Simba Sports Club mara baada ya kuachana na kocha Abdelhak Benchikha na kiwango kile ambacho Abdelhak Benchikha yuko nacho, na ni nini hasa changamoto kubwa ambayo inaikumba Simba Sports Club sasa hivi? Je, unafikiri kwamba ni wachezaji wenyewe wanashindwa kuelewana na kocha ama kocha ndiye ana tatizo kuna katika kikosi cha Simba Sports Club mpaka kupelekea kuwa na mwendelezo kuwa na matokeo mabovu wanapokuwa uwanjani? Lakini taarifa nyingine kubwa zaidi, Simba wapo katika kibarua kizito cha kuhakikisha kwamba wanamtafuta CEO ambaye atakuwa katika klabu ya Simba Sports Club kuanzia msimu huu mpaka msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mapendekezo ya wadau wengi wa soka ni kuwa Barbara Gonzalez anaweza karejea tena kunako katika kikosi cha Simba na kukalia kiti chake ambacho alikuwa amekipoteza kwa muda kadhaa, ambapo Imani Kajira ambaye amejiudhuru hivi karibuni ndiye alikuwa amekikalia kiti cha CEO pale klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Jina langu naitwa Sky na hii ni Football Planet. Mimi nikualike tu wewe mwanafamilia ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa kujiunga nasi, usisahau kubonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Simba leo wako na mchezo ambao wanacheza dhidi ya Azam FC ambao ni washindi wa pili wakitanguliwa na Young Africans ambaye ndiye kinara anayeongoza ligi ya NBC Premier League, yani ligi kuu soka Tanzania bara kwa sasa. Katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2023-24, Young Africans ndiye kinara anayeongoza ligi kwa sasa, huku akifuatiwa na Azam FC ambao siku hii leo wanao mchezo ambao watacheza dhidi ya Simba Sports Club. Je, huu mchezo wa siku hii leo unatazama vipi? Dondosha maoni yako hapo chini ya video hii pamoja na comment yako, lakini usisahau kutuambia kwamba unatufuatilia ukiwa maeneo gani. Hii ni michezo kupitia katika channel yako pendwa ya Football Planet. Lengo letu ni moja tu, tujadili kwa pamoja kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Lengo letu ni moja tu sisi, kuhabarishana, kuburudishana pamoja na kukata kiu ya burudani kupitia katika channel ya kupendwa ya Football Planet. Je, lakini kunazo tetesi za usajili pia, kuna mengi sana ambayo yamejiri kwa sababu Simba Sports Club wapo mbioni pia kukamilisha baadhi ya madili, baadhi ya sajili za nguvu ili kuhakikisha kwamba Simba Sports Club anafanya vema katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa ni kutwaa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi nikukumbushe tu ama nikualike pia kwa kuwa mwanafamilia wa Football Planet, usisahau kubonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe. Najua kwamba utakuwa umefanya jambo la maana sana na utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Vipi kuhusiana na hali ya Aishi Salum Manula ambaye alipata majeraha na kufanyiwa operation kunako katika misuli yake ama eneo la paja kabla ya kupata majeraha, lakini kumbuka pia yuko nje sasa hivi, takriban michezo kadhaa imempita Aishi Salum Manula akiwa nje ya mchezo. Na ni nini hasa ambacho sasa Kimekuwa kama hatima yake. Madaktari walisema kuwa Aishi Salum Manula, eneo ambalo alikuwa ameumia ama amepata maumivu, ni kuwa anahitaji muda mwingi wa kuweza kupumzika nje, na kwa kuwa mara kwanza aliweza kufanyiwa operation, basi sasa hivi hataweza kufanyiwa operation, badala yake anahitaji muda mwingi wa kuweza kupumzika nje ili kujiandaa ama kulikava vizuri na kuhakikisha kwamba afya yake inakuwa bora zaidi, kwa sababu ni eneo ambalo aliumia, yani ameumia tena eneo ambalo alikuwa ameumia kwa awamu ile ya kwanza kabla hajawa nje ya uwanja. Mimi nikukumbushe pia kwako wewe mwanafamilia, usisahau kushare video hii na marafiki pia, ili kusudi tuweze kuchambua wote michezo kwa pamoja. Unafikiri ni nini sasa hatima ya Simba? Tumempoteza CEO Iman Kajura, tunaenda kumpoteza pia kocha Abdallah Benchikha katika msimu ujao ligi kuu soka Tanzania Bara. Je, ni nani atafiti kuna katika kikosi?